Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kila tuliyoyafanya, kila mazuri tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atutakabalie, na kila mabaya ambayo kwamba tumeyafanya Mwenyezi Mungu atusamehe na atufutie, na atujalie mwisho mwema, kuhatimishwa kwa wema kwa hii Ramadhani na kuhatimishwa kwa wema katika maisha yetu pia. Sitokuwa mkosefu wa fadhila kutowashukuru nyinyi ambao kwamba tumeenda na nyinyi kwa muda wa siku nyingi sana, hususan hichi kipindi cha Ramadhani. Mwenyezi Mungu awabarikie, na wale ambao kwamba wamechangia kwa njia moja au nyingine kuboresha hili darasa kwa fikra, kwa mawazo, kwa komenti, kwa masala, kwa kuni nasihi pia nilipokosea, haswa hawa wanaoninasihi ninapokosea. Mwenyezi Mungu awazidishe na Mwenyezi Mungu awabarikie, yani awazidishe wawe wengi wenye kutunasihi. Wallahi, ukitaka kujijua kwamba Mwenyezi Mungu akupenda, angalia ni wangapi wanaokunasihi, usiangalie ni wangapi wanaokusifu, kwa sababu man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi dini, humfahamisha. Yani mahala amekosea katika dini akakupa wenye kufahamisha, bwana, hapa si hivi, hapa si namna hii yao, hapa kwa walikuwa watakia hili na hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabarikie wale waliokuwa watukosoa na kututanabahisha katika baadhi tunaoyakosea. Kadhalika wale ambao kwamba wameonelea raha mara hini kwa kuwa darasa walikuwa hawalipati namna walipatavyo mara hini hii, kwa kuwa wao wamekuwa wako nyumbani, wapata kuona darasa live, wapata kusikilizia, wapata kuwafuatilia kwa namna ambayo kwamba haikuwahi kwa wao kutokea kufuatilia namna hii, mpaka wengine wakatoa rai, kwa nini kusiwe na zipindi hata baada ya Ramadhani, tukaangalia nyakati ambao kitaafiki huku kwetu na wanaoishi sehemu za Europe, wanaoishi Amerika, kutakuwa na vipindi katika wiki, sivyo vile vipindi vya darasani, ni vipindi uliza ujibiwe live mubashara kupitia channel ya YouTube na channel ya Facebook. Wakatoa rai, kwa nini ustadhi na wewe usiwe na studio yako? Na wale ambao kwamba tukawaambia insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikia insha Allah tutalifanya hilo neno. Sisi tuko tayari chochote ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kuitumikia hii dini na kujinusuru sisi wenyewe. Unajua, unapoitumikia dini umejitumikia wewe. Intansurullaha yansurkum. Si maana Mungu ataka nusra, Mungu ataka wewe ujinusuru kwa kupitia kunusuru mambo ya Mungu. Maana yake kuyanusuru mambo ya Mungu ndo kujinusuru mimi. Ila Mungu aweza kuyanusuru mambo haya kwa kupitia kitu chochote. Hahitaji afya yangu, hahitaji akili yangu, hahitaji pesa yangu, hanihitaji mimi mzima, lakini mimi namhitajia yeye. Mimi nahitaji nusra yake. Kwa hiyo angalia mimi na wewe wakati wetu tutautumia katika jambo gani? Pesa zetu tutazitumia katika mambo gani? Fikra zetu tutazitumia katika mambo gani? Akili yetu tutaitumia katika mambo gani? Mwenyezi Mungu awabarikie wale ambao kwamba wako tayari kwa baadhi ya mambo wamejitolea ili asa tuendeleze mbele hii ni dawa. Mwenyezi Mungu atawatakabalia ya Rab, na wakithirishe wawe wengi. Kheri ziko nyingi, hatuyaambia kwamba fanyeni kheri kupitia fulani. Wewe ule umuonao hapa, mimi naweza kufanya kheri fulani, fanya, itakufaa wewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, itapotea.
Itakufaa hapa, tajiduhu inda Allah, tajiduhu, utakipata. Utaipata wapi? Nyumbani kwako, inda Allah. Utaki wewe inda Allah uwe na kheri. Subhanallah, subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawaafikia kwa ile nia yao, na Mwenyezi Mungu atutimizie inshallah. Kwa hiyo tutarajie inshallah hayatokatika haya madarasa ya live baada Ramadhani insha Allahu taala, tupate mahala tuimakini napo insha Allahu taala, tupate kuendelea kama kawaida insha Allahu taala. Kwa hiyo nawapongeza na nawaombea Mwenyezi Mungu awabarikie wote waliochangia upande wa internet, upande wa kurekodi, upande wa kusikiliza, upande wa kufuatilia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawatakabalia wote wote, na wale ambao kwamba miskini hawawezi kufanya, kuwa na nia kwamba Mungu akikuwezesha utafanya, utapata thawabu. Kuwa na nia ya kweli, lakini Mungu akiniwezesha na mimi nitafanya, utapata thawabu. Haya nimependa kuyatanabahisha, manake ni habari tuliokuwa nao nzuri. Tuwaombee Mungu, sisi tutaweza kufanya, tuwaombee Mungu wale wafanyao, ya Rabbi watakabalie wanaofanya na wakithirishe wafanye wingi, na sisi ya Rabbi tupe na sisi uweza nasi tufanye. Siku zote ukiona mtu afanya jambo zuri, muombe Mungu, Mungu amtakabalie na Mungu amuongezee himma zaidi ya kufanya, na wale wasimamao na yeye katika kuyafanya yale, Mwenyezi Mungu pia nao watakabalie. Na mimi ya Rabbi, ya Rabbi, na mimi nakuomba niruzuku niweze kufanya kama wenzangu wanaofanya au kumsaidia. Mtume swalla sallam atuambia, man jahaza ghazian faqad ghaza. Ukimwandaa mtu kwenda hija kama na wewe umekwenda hija. Subhanallah. Angalia wewe ukwenda wewe hija, umempeleka mtu tu hija, umempeleka tu mtu umra, umempeleka mtu tu khuruj fi sabilillah, ukamsponsor wewe, ni kama wewe wapata thawabu mara mbili ya wewe kuwa umekwenda na kuwa na wewe umempeleka ambaye hajawahi kwenda. Sasa waweza wewe hutoi darasa, lakini ukamwandalia mtu mazingira ya kutoa darasa, ukapata wewe thawabu za kutoa darasa kama anavyopata yeye. Subhanallah. Wewe hukuhifadhi Qur'ani, huna tena nafasi ya kuhifadhi Qur'ani, ukamsponsor kijana akahifadhi Qur'ani, utapata thawabu na wewe za kuwa umehifadhi Qur'ani. Wewe huwezi kusoma tena sharia, dini, ukamsaidia mtu kwenda kusoma, manake wasomao dini wengi maskini, ukapata wewe thawabu za kuwa kama wewe umesoma dini. Ukamsponsor imamu wa msikiti, ukamsponsor mwadhini wa msikitini, wewe upata thawabu za kuadhini. Mtume swalla sallam atuambia almuadhinuna atwalu nasi anaka, yani hakuna watu watakao kuonekana sana siku ya kiyama kama wenye kuadhini. Watu watakao kuuliza wale kina nani wale? Wale ni wale watu ambao kwamba walikuwa wakitangaza jina la Mwenyezi Mungu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ndio watu wale. Kwa hiyo watakuwa shingo zao ndefu, yani kwa maana watakuwa wakionekana sana. Upitapo umuona muadhini atakuwa hafichiki. Sasa mimi siwezi kuadhini, mimi mwanamke au mimi mtu mzima tena, au mimi mna makazi, lakini mimi kuna mwadhini ambaye hana mshahara, mimi nitamsimamia. Mimi siwezi kuswalisha, mimi siwezi kutoa khutba, mimi siwezi kutoa madarasa. Kuna mtu ambaye kwamba atasimamia mambo ya kuelimisha watu, walimu wa madrasa ukawasimamia, ni kama wewe umesomesha. Subhanallah, angalia mambo ya khairi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Hakuna malipo mazuri kama hayo, hakuna malipo mazuri kama hayo. Mwenyezi Mungu awabarikie wale wafanyao. Na wewe usiokuwa na uwezo, mimi na wewe tusiokuwa na uwezo wa kufanya, angalau tuwaombee Mwenyezi Mungu awatakabalie wafanyao, tusionee kinyongo. Haya nimependa kuyakumbusha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupende kufanya kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie mikono yetu katika kufanya kheri iwe tumeiatilia, yani tuko tayari wala hatujali. Na usione wadanganywa. Man khada'na lillah in khada'na lahu, akudanganyao kwa Mungu udanganyika, si kwa Mungu. Kwa Mungu ukosi kitu, yeye ndo atakosa kitu. Na mikono yetu iwe mizito katika mambo ambayo hamridhishi Mwenyezi Mungu. Ikiwa mambo hamridhishi Mwenyezi Mungu, uwe na mgumu na uzito na ubakhili. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini kuna watu na Mwenyezi Mungu yeye ana ghera, usipofanya kwake yeye, Mungu hujalia akakusaliti ukatoa katika mambo ambayo kwamba sio yake yeye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Usiende mbali, kuna mada nataka kuianza hapa.